Mheshimiwa Rais amenituma niwaambie, kwanza, yeyote anayetumia jina lake bila yeye mwenyewe kuridhia, huyu lazima tumchukulie hatua kali. Anazo taarifa kwamba jina lake linatumika vibaya. Lakini mbili, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli anawaunga mkono wakulima kukataa bei ndogo ya mazao. Na kwa maana hiyo hizi korosho hazijauzwa zirudishwe pale, na waheshimiwa wakuu wa mikoa na wa wilaya, mrajisi wa ushirika, nenda mkawaelimishe malengo ya serikali kwenye hili. Na kwa kuwa wanunuzi hawa kila siku wanatenda bei ile ndogo ndogo kwa kisingizio cha bei ya dunia, tunawasihi wakulima wawe watulivu. Tunasitisha minada yote. Tutawapa taarifa itakapofika tarehe 30 nini serikali inafanya juu ya zao la korosho na mauzo yake. Kama kuna kushuka na kupanda kwa bei ya dunia tutaijua hapo. Sasa mkurugenzi, unatembea na jeshi la polisi ukiwa huna mamlaka, unaliamrisha, unaamrisha hata maafisa wa usalama wa taifa na kuwataka wafanye kazi. Kama ingekuwa unasisitiza tufanye kazi vizuri, lakini pia unatumia huko ni ukiukwaji wa taratibu za matumizi ya vyombo vya dola. Wewe mwenyewe kwanza huna mamlaka ya kutembea hata na askari zaidi ya wao kulinda kwa ujumla wake. Na kwa kuwa unateuliwa na Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, basi waziri huyu arudishe wizarani kwanza, tukiandaa utaratibu mzuri pale utakapotoa maelekezo, tutoa maelekezo ya nani atakuja kufanya kazi, kama ni yeye mwenyewe. Tumeona pia hata kwenye mauzo kampeni zinazoendelea za watu waseme ndio na waseme sio, ili kupelekea jambo hili kuharibika, na kwa hiyo tutakuja kutoa maelekezo mengine. Kwa hiyo pale bodi mliobaki muendelee na kazi, tukiwa tunakamilisha hili tukiwa wizarani. Na kwa kusema hilo, maamuzi yetu ambayo tumeyatoa leo, ambayo pia ni maelekezo kutoka kwa Mheshimiwa Rais, wizara amenituma niseme, wizara mjitathmini katika hili pia. Mheshimiwa Rais amenituma niseme, wizara na nyinyi mjitathmini katika hili pia. Serikali imekaa kimya, mijadala inaendelea, watu wanagongana huku, nyinyi mmekaa kimya. Wananchi wakulima hawajui, viongozi wa serikali wenye dhamana huko wanadai kutana nao.
Hata mwenyekiti sasa hajapata kusema tunauza kwa sauti hizo, lakini bodi ya korosho katoa invoice. Mwenyekiti akapewa invoice, akasimamiwa sign invoice. Ndio hizi invoice ulizopewa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Invoice hizi hazijasainiwa, na kwa maana hiyo korosho hizi kwangu mimi na wenye korosho hazijauzwa. Hazijauzwa. Kilichotokea, Robert na mwenyekiti wakashauriana ili wasisaini kwa sababu kumetokea mkanganyiko. Ndugu zangu wale Mheshimiwa Waziri Mkuu akawekwa chini ya ulinzi na hawa askari wanaotajwa chini ya ulinzi. Kwa nini Robert unamshauri huyu asisaini hizi invoice na mwenyekiti lazima usaini invoice? Chini ya ulinzi na bunduki. Wanaulizwa, ninyi mnatoka wapi? Wale maaskari wanasema sisi tunatoka Dar es Salaam, na wanataka wakamate watu wangu wawapeleke Mtwara ndio wakaandike maelezo. Hii aibu ya wapi? Na lini korosho zinauzwa chini ya mtutu wa bunduki? Yaani kama na haya yote mkurugenzi wa bodi ya korosho yuko hapo hapo. Sasa anayetoa maelekezo kwa askari huyu nani? Mkuu wa mkoa hujui, mwenye mkoa, askari wanaingia katika mkoa, hatuna taarifa. Sasa Mheshimiwa Waziri Mkuu, sidhani kama mantiki ya kwamba sisi ni wakuu wa mikoa, wenye viti wa kamati za ulinzi za mikoa, kama ipo, kama vyombo vinaweza vikatoka popote pale, mkurugenzi akafuatilia.